Kuna bosi alitaka kununulia mimi gari Dodoma hiyo, nimeitwa kwa Dodoma kabisa, mtu mkubwa kabisa katika hii nchi, kiongozi kabisa. Nikamwambia bwana, mimi sitaki gari. Kwa nini hutaki gari mwenyekiti? Mimi Simba mwenzako. Akamwambia gari ya nini mimi? Kwa zamani mimi nimeuza friji zangu, nimeuza freezer, Karugula akauza friji, bwana Charo Limase, bwana Fundi Msaidizi kauza freezer, kupata hela mshahara. Mimi mshahara kwa bonde Mbeya. Nilikuwa joka kubwa kama futi 12 urefu wake.
Chatu huyo.
Kabisa nakwambia, anatoka huku na anafika mbuyu pale mpaka leo mbuyu. Nadhani mwezi wa 8 2009 tukaanzisha ile Simba Day na tukapata milioni 70 wakati ule, kwa tukatoa kiasi kidogo kwenda kuanza kupunguza deni la uwanja. Nashukuru wenzangu wote waliokuja, kina Ade Ngage, kina Evans, na Evans ndio alimalizia hela ya mwisho milioni 10. Sasa hivi tuna uwanja wetu ule pale bwana. Na kuna siku moja nikwambie, tunakwenda kuangalia uwanja, ilikuwa saa 6 mchana hivi.
Ndio.
Sasa nasikia sauti ya mama mmoja kwa nyuma yangu, "Eh baba wewe, eh baba wewe." Nikatipiga kwa nyuma. Si mama wewe, uone mdudu anapita wewe. Ilikuwa joka kubwa kama futi 12 urefu wake.
Chatu huyo.
Kabisa nakwambia, anatoka huku na anafika mbuyu pale mpaka leo mbuyu. Akasema huyu kila siku saa 6 mchana lazima atoke huku aende huku, saa 12 jioni arudi. Nikamwambia mama, mbona huyu ameloa maji na huko maji hakuna? Akasema wewe mimi siwezi kujua bwana. Naona kaloa maji na pale hakuna maji wala nini.
Kwa ukajua hapa sasa huu sio uwanja, ni vita.
Anaina uwanja hivi. Ndio najiuliza mpaka leo. Je, mimi sikumuona, je ningemkanyaga kwa bahati mbaya. Sasa hivi meza yule.
Ulikuwa unaishia pale pale.
Uwanja usingepatikana. Sema akitembeza mimi meza na karibu na wote tumeondoka katika tumbo la Chatu. Sawa, kwa hiyo ndio vitu kama hivyo nakumbuka.
Lakini wale ambao walikupinga mzee Dalali, kwa namna ambavyo walikupinga, baadaye baada ya kufanikiwa walikuja kukuambia kwamba tulikosea na wakaungana nawe au mapambano yakaendelea.
Tunaomba na radhi, tuomba radhi. Kwa sababu ile nilikuwa Simba Day ya kwanza na ya mwisho kwangu mimi. 2010 sikuamini tena. Mwaka 2009 ile, naona bwana. Ndio Simba Day ya kwanza, 2010 uchaguzi. Naona. Kwa hiyo akaja kulisi hadi lake tena naye akaendeleza, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Akaendeleza naye.
Kwa kumbe umeanzisha Simba Day ni moja tu hiyo hiyo ndio ukasimamia kama mwenyekiti wa klabu ya Simba na kurudi tena.
Kabisa kabisa.
Unajisikiaje mpaka sasa hivi bado ipo na inaendelea na ina mafanikio makubwa?
Pongeza viongozi wote, yani nawapongeza kila awamu ya viongozi waliendeleza, nawapongeza sana. Na mimi siku ile nagombana na wenzangu, niliwaambia hii Simba Day itakuwa ya kudumu, haki ya Mungu nakwambia.
Lakini mzee Dalali wanakukumbuka kwenye Simba Day kukupa heshima ile ambayo inatosha kabisa, kwamba hata kama mambo hayaendi vizuri basi asema mzee Dalali tumekuja kukuona, ulituanzishia kitu kizuri, au bado kuna vitu havijakaa sawa sawa.
Mwaka juzi walinipa tuzo bana. Bao mimi inatosha. Kwa hiyo nipe nini?
Hiyo tuzo ilikuwa inahusiana na madambu dambu kidogo mzee Dalali, au ni tuzo kavu?
Hayo hamna bana. Kama ingekuwa hayo basi mimi wakati ule na nimeitwa kule Dodoma na mtu mmoja, hiyo sio naizungumza sana. Naona bana. Kwa nini mimi napanda daladala wakati ule? Unaona? Na kwa nini ndio kuna bosi alitaka kununulia mimi gari Dodoma hiyo, nimeitwa kwa Dodoma kabisa, mtu mkubwa kabisa katika hii nchi. Kiongozi kabisa. Nikamwambia bwana, mimi sitaki gari. Kwa nini hutaki gari mwenyekiti? Mimi Simba mwenzako. Akamwambia gari ya nini mimi? Wewe una shida gani? Nikamwambia mimi sina mishahara, sina hali ya wachezaji, viatu tabu, jezi tabu, kila kitu. Usafiri timu kwenda mikoani shida, nitafutie wadhamini. Ukitafutia mdhamini basi kwa inatosha.
Kwa mzee Dalali ulikataa gari mpaka leo bado unakataa gari, ulitaki?
Haki ya Mungu akaniambia bwana, mimi wewe hawezi kutokea mwenyekiti kama wewe. Wallahi ananiambia. Hawezi kutokea mwenyekiti kama wewe. Na nakwambia faida yake ndio kina akanipa barua kuna Breweries pale. Ndio tukaanza udhamini wa Breweries 2008. Mimi ndio nimesaini fomu za kwanza za mkataba kwa sema na Breweries. Nikaacha pale magari, makorokoro sio mzima, wachezaji wanapata mshahara kupitia kwenye nani, kupitia benki. Kwa zamani mimi nimeuza friji zangu, nimeuza freezer, Karugula akauza friji, bwana Charo Limase, bwana Fundi Msaidizi kauza freezer, kupata hela mshahara. Mimi mshahara kwa bonde Mbeya. Hela kulipa hoteli hakuna, mimi mwenyekiti kama wa Simba nimekaa bonde pale. Mpaka hela kutoka Dar es Salaam. Mwenzangu muondoka, mimi nibaki peke yangu.
Yaani ukabakia pale sasa, ilikuwaje?
Kwanza napata tabu Simba, mimi nipata hakuna mwingine zaidi mimi.
Ukabakiwa boni mpaka mzigo uje ndo utoke pale.
Mpaka mzigo uje. Ndio nikatoka bwana, unaona?
Na bahati nzuri mzee Dalali ilikuwa ni Mbeya, ni watu ambao wanaweza kukupa hata vyakula ukala.
Watu wazuri sana, mipango mingine hapana. Watu wazuri sana, shukuru Mungu akiwa mtupa kweli. Unaona? Wewe fikiria watu kama kuja kunywa nyumbani kwangu bwana, nani kafanya mambo kama haya? Unaona? Mwenyekiti alipata tena wakati mimi naongoza mimi pale Simba, maji ya kunywa kiroba bwana, ya Balesa ile shilingi 50. Hata sasa hivi wanakunywa maji ya chupa wanajimwagia.
Ala.
Mimi maji ya kiroba kama ya kisha na wanakuchukua maji kwenye ndoo wanakunywa maji ya kati.
Wachezaji hao.
Wachezaji ndio. Sasa unafanya wanapolala wao na mimi hapo hapo. Kila shida na chini. Hapo hapo. Sio miaka hii sasa hivi wachezaji wanakaa huku wako wanahitaji sio majibu makubwa. Mimi hapana. Mimi anapolala mchezaji, anachokula mchezaji mimi nitakula hicho hicho.